Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ndio ile siku muwafaka kabisa kwa ajili ya dua, dua quwwati nasri, kwa maana dua ya pawa ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa orodha ya ndugu zetu ambao wao wameingia katika ile orodha ya watu 50 bora kabisa biidhnillah, tutakaonyanyua mikono na kusema na Allah ajaalie mwaka huu 1446 uwe ni mwaka bora sana kwao pamoja na kwetu, katika yale ambayo tunayoyakusudia yawe ni yenye kufikiwa biidhnillah. Walio wagonjwa Allah waponye maradhi yaliyowasibu, wale ambao wanahitaji vyeo Allah wapandishe daraja. Lakini kadhalika kuna wale ambao wana mashakili ya aina mbalimbali, Allah waondolee. Walio majela Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondoshe majela. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao ni wafanyabiashara wamedropu sana, Allah awapandishe katika biashara zao. Wahaluma jara, na mengi katika yale ambayo tunayo yataraji. Wenye mashakili katika ndoa zao, lakini kadhalika wale wenye mashaka katika uchumba wao, basi inshallah Mwenyezi Mungu atengeneze sulhu baina yao na mambo yaende kama jinsi ambavyo yanavyotarajiwa. Ni hii leo ndio mwezi mosi ya Muharram ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutafanya dua baada ya sala ya al-asri. Tutakuwa live hapa katika channel yetu, hivyo nyote ambao mmeshiriki pamoja nasi biidhnillah, enyi vipenzi vyetu biidhnillah, muda huo tuwe pamoja kwa hurma na utukufu wake Allah, tusome wote kwa pamoja, tunyanyue mikono tuseme na Allah, tumwambie ya Rabbi, tunakuomba huu mwaka ambao umekwisha, matatizo yetu, dhiki zetu, shida zetu, mitihani yetu iwe imeishia hapo, na katika mwaka huu ulipoingia, ya Rabbi, uwe neema, faraja, amani, mafanikio na kila tunachokigusa basi Mwenyezi Mungu kitilie nuru na kiende kama tunavyotaraji kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ni hii leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpe taarifa na ndugu yako, mpe taarifa jamaa yako, ili kadhalika asikose pia katika dua hii, kwa sababu ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kullu amin wa antum bikhair, kila mwaka tunakuombeeni Allah ajalie nanyi muwe ni watu ambao mliojazwa kheri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Marhaban bikum biqudumin sanatin jadida, furaha iliyoje kwenu kwa kufikiwa na mwaka mpya katika mwaka wa Hijria. Kullu amin wa antum bikhair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.